Leo tumekuja hapa kuzindua kisima tatu ambayo tumefanya kazi hapa, tumetoa hapa yani kata ya nini ya Kiwambo. Ni kawaida yetu kila mwaka tunajenga makisima, na hii kisima ya nane mwaka huu.
Hivi visima vya leo mlivyovizindua vimegharimu shilingi ngapi labda?
Zile kisima ni kama milioni 22 pamoja no, ni 15,000 dola na
Okay.
Kwa kila kimoja?
zaidi kidogo,
Kwa kila kimoja au vyote?
kila kimoja.
Kila kimoja. Unapataje ushirikiano kwa serikali sasa? Inaonyesha ushirikiano gani kwako katika kutekeleza miradi hii ambayo unaifanya?
Kusema kweli, washirikiano ni upande ya wilaya tu wanatusaidia tupata nafasi wapi tunaweza kujenga zile kisima, lakini zaidi ya hii hapana. Wakijiji wanasaidia mara nyingine, watoa mchanga, mambo kama hizi, lakini hapana, hatuende kwa serikali kuomba msaada, kwa sababu si wenyewe ni kazi yetu, tunaenda kutafuta yani msaada, tunapata msaada, tuendelea hivyo hivyo peke yetu.
Okay.
Je, na
Nimekusikia ukisema kwamba utatengeneza green garden katika hizi shule kwa sababu tayari mmeshawaletea maji. Huo mpango labda utaanza lini?
Hii hatujajua bado, lakini sisi tunahamu kufanya ili watoto wa shule yani katika wilaya ya Mkuranga ni kuwafundisha watoto waweze kulima yani kushona, mambo kama hizi. Sasa shule ni hapa, iko shamba karibu karibu sana, tutafundisha watoto tu kulima.
labda nilikuwa nataka nifahamu kwamba huu msaada utaishia tu Mkuranga peke yake ama kuna sehemu nyingine, mikoa mingine mtaangalia?
Mimi nafanya kazi Mkuranga na Kisarawe kwa sasa hivi, kwa sababu kila sehemu unaenda ni tabu tu, lakini Mkuranga kila shule hata kama wako karibu karibu, iko kijiji na iko watoto wa shule.
Okay. Okay.
Sasa natakiwa kufanya kazi karibu ya Dar es Salaam hivi, anarahisisha kazi yetu.
Okay.
Na labda tulikuwa tunataka kufahamu kuhusiana ukaribu wako na Odemba na ufanyaji kazi wenu ni wa muda fulani, kwamba labda mmeingia contract ya miaka 2 au mingapi au ni maisha?
Hapana, maisha.
Changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo kwenye kutekeleza hii miradi yako ambayo unaifanya?
Changamoto ni kweli kweli ni kujenga kisima. Kama nimesema, mashine kujenga kisima ni ghali, ni kuchimba kisima ni ghali, na vitu zingine ni kawaida. Kwa mfano ile sola, watu wengine wanatusaidia, lakini kuchimba ni changamoto kubwa sana kuliko yote.
Una wito gani sasa kwa serikali kwa ujumla kuhusiana na changamoto mlizokutana nazo?
Ya serikali ni kusaidia kujenga kisima.
Yaani unashauri nini serikali ifanye ili kurahisisha labda utekelezaji wa miradi yako au na miradi mingine pia, kuvutia watu wengine wanaokuja Tanzania kutekeleza miradi?
Nilete mashine yangu alafu watoe ushuru. Yani naleta mashine yangu kuchimba, walete ushuru, watoe kodi ya nini kuleta.
Wakuondolee kodi.
Okay.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana.
We launched two wells, one at a secondary school and one at a primary school. A lot of children in both, although the secondary school was opened in April, and they only have at the moment 52 children. However, within the next 2 months, they're going to get another 200 children. So it's well worth it. Plus, the primary school is right next door to this secondary school. And those children will also use the water, the clean water in the new well. You know, I am very fortunate. I've been here 12 times. I've launched 28 wells in Tanzania, most of them in Mkuranga. And if I didn't have a partner on the ground, I couldn't do it. My partner is African Reflections Foundation, Maria Von Pool. She is the reason I come here. I just came from Kenya. I have a very good partner in Kenya, and I did wells there. I've been all over the world doing wells. I've done 104 wells in the world, 28 of them, remember, in Tanzania.
Okay.
But if I don't have a good partner on the ground, I can't do anything. And Maria and African Reflections Foundation, it's the key here.
She does the groundwork. She goes through all the hard times. And I come in with my money and I open the well, and it makes me look good.
Okay.
Okay, are so many challenges explained in different when you go to launch. So you have anything you want to support, suggestion?
Suggestion.
Well, I always do other things. I do goats, I do school supplies, I do soccer balls, uniforms in Dar es Salaam. I worked with fistula women. I have donated for them for 10 years, and they have a Mabinti Center where they learn a trade, and I've worked with them for 5 years, donating as well as going to see what's happening.
Okay. Thank you.
Okay. What challenges are you facing right now?
I don't have challenges compared to the people here.
Okay.
I have no challenges.
Okay.
I guess my big challenge is I have to go out and fundraise.
Okay.
It's not my money.
Fine. Okay.
It's my friends' money. And people, I go and speak at churches, at schools, I speak to the Rotary Club, the Soroptimist, and they support me. So that would be, I guess, my challenge.
Okay.
Okay. Thank you.
Fine.
Thank you.
Thank you.
Thank